Jaribio la naibu Rais William Ruto la kuonana na rais mstaafu Daniel Arap Moi nyumbani kwake Kabarak, kaunti ya Baringo, liligonga mwamba hii leo baada ya ujumbe wa Ruto kuzuiliwa kumwona Moi kwa kigezo kwamba alikuwa akihudumiwa na daktari wake. Na kama anavyotueleza Hassan Mugambi, tukio hilo limeonekana kutekelezwa kusudi na seneta wa Baringo Gideon Moi kwa mahasimu wake wa kisiasa.
Akiandamana na waziri wa kawi Charles Keter, mbunge wa Ainabkoi William Chepkut na wakili Stephen Kipkenda, naibu rais William Ruto hakupewa fursa ya kumwona mzee Moi licha ya mkutano wake na rais huyo wa zamani kuratibiwa kufanyika leo. Ni hatua ya kuratibiwa kwa mkutano huo hii leo iliyopelekea naibu rais kuharakisha uzinduzi wa mpango wa huduma za serikali uliofanyika leo katika chuo cha mafunzo ya utawala hapa jijini Nairobi na kupaa hadi Kabarnet. Kulingana na taarifa kutoka kwa ofisi ya rais mstaafu Daniel Moi, watatu hao walipokelewa vyema katika eneo la Kabarak. Hata hivyo, wakavunjwa moyo muda mfupi baadaye walipoelezwa kwamba mzee Moi alikuwa na kipindi na daktari wa viungo na hangeweza kuwaona. Haya yakifanyika majuma mawili baada ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuongoza ujumbe wa NASA nyumbani kwa Moi. Duru za karibu na naibu rais zikiarifu kuwa vikwazo hivi dhidi ya Ruto huenda vimetokana na tofauti zake za kisiasa na seneta wa Baringo Gideon Moi. Inadaiwa kuwa mkutano mwingine kati ya Moi na Ruto uligonga mwamba juma moja kabla ya ule wa Raila kufanyika. Wakiwa wametamaushwa na hatua hiyo, wandani wa Ruto wanamshutumu seneta wa Baringo kutumia fursa ya ziara kwa babake kama mjeledi wa kuwacharaza mahasimu wake wa kisiasa.
Fanya kazi kwa bidii.
Ruto na Gideon wamehusika katika masumbu ya kisiasa kupigania ubabe katika eneo la Bonde la Ufa, huku wote wawili wakimezea mate kiti cha urais mwaka 2022.
What it means by unity.
Yes.
Once you touch one, you can easily split and you build a mountain.
Yes. Yes.
No problem.
Yes. Exactly.
Licha ya Moi kustaafu katika siasa za humu nchini, angali anaheshimika na huenda heshima hii ikatumika pakubwa katika kuamua mkondo watakaofuata wapiga kura katika eneo la Bonde la Ufa katika uchaguzi mkuu ujao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.